Tuanze na muhtasari wake. Ukraine imefanya mazungumzo na washirika wake baada ya mkasa wa uasi wa Moscow, na kundi la wanamgambo la RSF la nchini Sudani limedai kukamata kituo kikubwa cha polisi. Viongozi wa India na Misri watiliana saini mikataba ya kuimarisha ushirikiano wa kibiashara. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kutoka huko Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Oleksiy Reznikov wamefanya mfululizo wa mazungumzo ya simu na washirika wa Kiev kujadili juu ya udhaifu wa rais wa Urusi Vladimir Putin sambamba na hatua zinazofuata za mashambulizi makali ya Ukraine. Mazungumzo hayo yamefanyika baada ya tukio lisilo la kawaida la uasi ulioshindwa kutoka kwa mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin. Wakati maafisa wa Ukraine wakisema machafuko ya Urusi yangekuwa na faida kwa Kiev, bado kumesalia maswali ikiwa Zelensky na jeshi lake wanaweza kutumia mwanya huo kurejesha maeneo ambayo yamechukuliwa na Urusi. Hayo yakiarifiwa, wanajeshi wa Urusi wameondoka kwenye mitaa ya Moscow, huku wapiganaji mamluki ambao walikuwa wameidhibiti miji mingine nao wakiripotiwa kurudi nyuma jana Jumapili. Khartoum. Wanamgambo wa kundi la RSF la nchini Sudan wamedai kukishikilia kituo kikubwa cha polisi kilichokuwa na silaha nzito siku ya Jumapili wakati wa mapigano makali baina yake na jeshi la nchi hiyo yanayoendelea mjini Khartoum na katika miji mingine. Kwenye taarifa yake, RSF ilisema kwamba imechukua udhibiti kamili wa kituo cha polisi wa akiba kusini mwa Khartoum na kuchapisha video za wapiganaji wake wakisherekea ndani ya kituo, baadhi wakiondoa masanduku ya risasi kutoka kwenye maghala. Tangu Jumamosi jioni, mapigano yameongezeka katika miji mitatu ya Khartoum, Bahri na Omdurman, huku mzozo kati ya jeshi na wanamgambo ukiingia katika wiki ya 11. Wakati huo huo, watu takriban 12 wameuawa katika mapigano ya jana Jumapili katika mji wa Darfur.